Kwa sababu pasipokuwa na amani huwezi ukatoa kamera nje kwenda kurekodi habari, huwezi. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi, wazazi pamoja na walezi, sisi kama waandishi wa wilaya Tarime tunakuja mbele yenu tukisema kwamba tunawahimiza muwape elimu watoto wenu, vijana wenu, kwa sababu kundi kubwa la Gen Z ambao ni vijana wanaohusika kwenye maandamano rika lao ni vijana bado wadogo. Kwa hiyo tunaomba sana, tusisitize sana sisi kama waandishi wa habari kwamba amani ndio msingi wa taifa letu. Huwezi ukapata haki pasipokuwa na amani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni amani, and then inakuja haki. Kwa hiyo nisikia vijana wengi wanasema tunataka haki, tunataka haki. Ni kweli wanataka haki, lakini sasa huwezi ukapata haki ukiwa lockdown. Huwezi ukapata haki ukiwa umefungiwa ndani. Huwezi ukapata haki wakati taifa likiwa kwenye machafuko. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari, kwanza kabisa tunasikitika, lakini pia tunaombea wale waliopoteza ndugu zao katika maandamano tarehe 29 Oktoba. Tunawapa pole, lakini pia tunawapa moyo wa upendo na uvumilivu kwa yale yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Ni kwa nini tunasema tunatoa tamko la pamoja kama waandishi wa habari? Kwa sababu sisi nao ni wanajamii. Kuna watu nilisikia kwenye mitandao wanasema waandishi wa habari hamkuandika, waandishi wa habari wa Tanzania mmekuwa kimya, mmetuleti down sisi kama wananchi. Nikajiuliza nikasema, sisi kama waandishi wa habari, kwanza sisi sio maroboti. Hatuwezi tukatoka nje kukava story wakati kuna jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama ndio viliruhusiwa tu kukaa nje. Kwa sisi waandishi hatukuruhusiwa hata kutoka nje. Kwa jambo la kwanza. Kwa hiyo yule askari aliyekuwa analinda au mwanajeshi hanijui mimi, hajui mwandishi wa habari. Kwa hiyo asingeweza kujua wewe una cover story, angejua labda wewe ni mhusika wa maandamano, Gen Z na nini, labda unaweza ukapigwa risasi au ukaumia. Kwa hiyo wananchi, cha kwanza mtambue kwamba sisi nao ni binadamu na tunaishi kwenye jamii zenu na tuna watoto, tuna familia, na sisi ni sio maroboti kwamba ukitoka nje ukipigwa risasi haitaingia. Kwa ndio maana that's why kwamba hatukuingia fronti, kwa sababu ni tamko la nchi kwamba kila mmoja akae ndani, hata awe afisa sijui nani akae ndani, ila vyombo vya ulinzi na usalama pekee ndio vilikuwa vinaruhusiwa kukaa nje. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu wananchi wa Tarime waendelee kutupa ushirikiano kama waandishi wa habari, na sisi tunawaahidi tutawasemea na tutaficha chochote kile ambacho kitakuwa kinatakiwa kusemwa au kuwekwa public kwenye swala zima la media. Jambo lingine, ndugu waandishi wa habari, sisi kama waandishi wa habari tunatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Moja, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havina elimu kuhusiana na waandishi kuripoti habari nyakati za madhira kama vurugu zilizotokea tarehe 29. Kwa hiyo mimi wito wangu na rai yangu kama mwenyekiti wa Umoja wa Waandishi wa Habari wilaya Tarime, kuna haja sasa ya kuona serikali pamoja na mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinapewa elimu kuhusu namna gani ya kuwalinda waandishi wa habari katika wakati ambao ni mgumu, katika wakati ambao waandishi wanatakiwa kupeleka habari kwa wananchi katika kipindi kigumu kama cha tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo kuna haja mashirika yetu ya habari, serikali, Mheshimiwa Rais bahati nzuri ni msikivu, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba vyombo vyake vya ulinzi na usalama sasa vipewe elimu. Waandishi wa habari wanaripoti hata habari wakiwa vitani. Ndugu waandishi wa habari, mwisho kabisa napenda kutoa wito. Sisi kama waandishi wa habari tunaomba kutoa wito kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sisi waandishi tuna haki ya kufanya wajibu wa waandishi wa habari, na hatuko hapa kwa bahati mbaya.
Tupo kwa ajili ya kutekeleza wajibu na matakwa ya katiba ambayo anaiapa Mheshimiwa Rais kuitumikia na kuilinda. Kwa jeshi la polisi tuone sisi ni maadui au tunapoandika habari zinazolenga kuikosoa serikali, basi wasituone sisi ni maadui, bali waone kama chachu ya kufanya mabadiliko na kurekebisha changamoto zilizoko kwenye jamii. Kwa hiyo mwisho ni wito kwa wananchi wa wilaya Tarime, tuendelee kuwa watulivu, tushauri vijana wetu watulie, kwa sababu serikali imeendelea na michakato mbalimbali kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya amani, nchi yetu inakuwa na utulivu. Panapokuwa na machafuko, ndugu zangu, hakuna kitu tunaweza kufanya. Mama anayeuza pale lebu sokoni pale nyanya hataenda kuuza kwa sababu ya machafuko yatakayokuwa yametokea. Kwa hiyo tuwasisitize na kuelekea Disemba 9, sikukuu ya uhuru, tunaomba tuwe watulivu, tuhamasishe amani. Na waandishi wa habari, natoa wito kwenu, tuendelee kuandika habari za kuhamasisha amani ili wananchi waweze kuelewa kwamba taifa letu linahitaji utulivu na amani katika kipindi hiki.